Mkuu. Vipi bwana?
Mambo anasemaje Mwakilembe?
Mimi niko vizuri. Mimi ningetamani watu waweze kukujua unaitwa nani?
Mimi mchambuzi mkuu wananiita wenyewe. Sio mimi nimesema hivyo. Ni nyinyi wenyewe wanaotufuatilia, wadau wetu. Wakasema wewe kwa hapo ulipofika hapa, basi wewe ni mchambuzi mkuu kwa sababu hamna mtu mwingine. Lakini pia vile vile kwa majina mimi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasa.
Mwandagasa.
Ni mwalimu pia.
Wa wachambuzi.
Ni mwalimu wa wachambuzi.
Kama tunavyokuita.
Kama mnavyoniita mwalimu wa wachambuzi.
Sawa. Sawa. Sasa katika ualimu wako wa uchambuzi ninataka kujua kitu kimoja. Marekani tumeaminishwa kuwa ni taifa kubwa na Marekani tumeaminishwa kuwa na intelijensia kubwa. Lakini kuna tukio limetokea juzi, satellite ya Korea Kaskazini kwa mtaalam Kim Jong Un kiduku kuwa zimepiga picha White House ya Marekani pale na Pentagon na kambi zote za Marekani za kijeshi. Sasa ili likoje likoje?
Kambi zipi sasa Mashariki ya Kati za kule Marekani?
Wamesema za pale Marekani. Sasa sijui likoje likoje hili.
Mwakilembe, kuna mambo mengi na mimi niseme kwanza kabla ya yote kwamba dunia hii ina wenyewe, japo wenyewe ndio sisi. Lakini sasa cha msingi ni kwamba pia kwa miaka karibuni, hii miaka 10 hapa kumekuwa na songo mbingo sana, kumekuwa na mashindano sana.
Yeah.
Kila mtu anataka kuwa bora kuliko mtu mwingine. Na tunafahamu pia kwamba taifa linaloongoza kwa kuwa na satellite nyingi duniani ni Marekani. Na tunazungumzia zile satellite za kivita, za kiuchunguzi ni Marekani. Na taifa la pili linaloongoza kwa kuwa na satellite nyingi ni Urusi, ndo wa pili. Alafu taifa la tatu linaloongoza kwa kuwa na hizo satellite nyingi basi ni China, kama sikosei. Na sasa tunafahamu kabisa pia kwamba yako mataifa mengine kama India tunafahamu, Pakistan huko tunafahamu, lakini tunamzungumzia mtaalamu, tunamzungumzia Kim Jong Un, tunamzungumzia Kiduku, mtoto, yani watoto wa mama mtakatifu wa Pyongyang aliyeingia madarakani 2011 akiwa na miaka 27, umri mdogo kabisa lakini mpaka sasa tunafahamu Kiduku anaitetemesha dunia, anatetemesha dunia, watu halali hawakai vizuri.
Kiduku dunia.
Lakini tunafahamu pia vile vile ndio wiki iliyopita Mwakilembe tumeshangazwa kidogo kama ulivyoshangaa kipindi kile Hamas waliwezaje? Yaani Hamas walifanikiwaje kuingia Israeli mpaka wakaua watu 1400? Ni maajabu. Yaani Hamas Israeli ipo, mifumo ya ulinzi ipo, intelijensia ipo.
Ipo.
Hamas waliingiaje pale mpaka wakaondoka na kijiji? Sababu watu 240 ni kijiji cha Mwakilembe.
Kijiji
Hamas ameingia Israeli mpaka ameondoka na kijiji pamoja na Mossad wako pale, ambao Mossad hao ambao tunafahamu kwamba walifanya kazi kubwa sana ya kuwasaka wale wataalamu wa vijana wa Adolf Alois Hitler mpaka akakamata wote wakawanyonga.
pamoja na intelijensia yao.
Leo hii kweli Hamas inaingia akilini Mwakilembe. Hamas anaingia Israeli, anapiga, anaua, anaokota na maokoto ya kutosha na mateka wa kutosha, anaingia nao, anatokomea nao Gaza.
Anatoka.
Tumeshangaa sana Mwakilembe. Tumeshangaa sana. Mpaka ndo mambo ndio kwamba je, ina maana kweli au ili tukio au huyu Myahudi hili tukio au Myahudi amekula njama na Hamas? Yani tunashindwa kuelewa. Au Myahudi amekula njama na Hamas hawa watu, au Hamas amepewa maokoto na Myahudi?
Ndio.
Nini shida? Au Myahudi amesinziaje? Mwakilembe, hii kidogo inatufanya tuanze kufikiria mara mbili mbili kwamba je, ni kwamba Israel amepoteza uwezo wake? Na pia vile Mwakilembe, inawezekanaje nena wiki tatu tu, wiki tatu Mwakilembe, wiki tatu eti mtu ameshindwa Gaza sehemu ndogo tu, Gaza kama kijiji tu, Gaza sehemu ndogo sana, hata kijiji ni kikubwa, kilomita za mraba 300 ni ndogo sana Mwakilembe. Lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi Israel ameshindwa kupenyeza. Hii Mwakilembe ni hatari sana. Kwa hiyo dunia ipo kwa ajili ya kutushangaza Mwakilembe.
Sawa.
Kwa tukirudi upande wa kwa Kim Jong Un, kiduku yule, mtata yule, tunafahamu wazi kabisa wiki iliyopita kaishangaza dunia kwa sababu wamerusha satellite ya kivita kwa mara ya kwanza katika historia. Haijaitokea kwa mara ya kwanza. Maana watu Korea Kaskazini ni maskini, watu Korea Kaskazini haieleweki, hamna kitu. Kwanza advertiser walioifanya Kiduku alipunguza, aliwaandikia barua mabalozi karibia wote duniani kote. Na wengine akaambia nyie wengine wote rudini nyumbani. Ina maana Mwakilembe, yani Korea Kaskazini, yani maana Kim Jong Un anaendesha nchi pasipo uhusiano wowote ule wa kimataifa, yani hataki kabisa mazoea, yani hataki kabisa mazoea, yuko peke yake.
Wa kimataifa.
Yule jamani mwamba. Katika miamba ambayo tumeishuhudia, ukiacha mbali wakina Benito Mussolini, wakina Adolf Hitler, wakina Hannibal Barca miaka hiyo, Silvanus Olympio miaka hiyo, wakina nani Vladimir Putin, lakini mwamba mwingine ambaye yupo ambaye amekaa kwenye engo anaangalia mambo yanavyoenda, hapana Mwakilembe, Kim Jong Un ni mwamba aliyeshindikana. Sasa juzi ameachia satellite imeenda angani huko.
Kwa nini?
Vimulimuli vimeenda huko angani huko kumulika dunia. Yaani hivi ninavyoongozwa na Mwakilembe sasa hivi Kiduku naye anaweza kumulika dunia. Anaweza akazumu akafungua Tanzania akaangalia pale mnavyofanya mambo ya kijinga Tanzania. Anaweza akafungua akaangalia kule Hamas wanavyocheza ule mchezo. Yaani sasa hivi Kiduku amekaa kwenye screen kubwa anaangalia dunia wapi, kumbe hawa ni wajinga. Yaani anatuzoom, anatusoma vizuri sana, anatupata Kiduku bila chenga. Sababu amepeleka nini?
Satellite.
Kapeleka mdude huko angani. Sasa taarifa ambazo zimekuja Mwakilembe ambazo mimi na wewe hapa tumezisikia kwamba amefanikiwa, yani ngoma imefika angani kwa mafanikio, maana ilifeli mara ya kwanza.
Aha.
Mara ilifeli ile ngoma. Mara ya pili ikafeli, lakini hachoki. Hachoki yule mwamba. Sasa hivi imefanikiwa.
Yeah.
Na kuna ambao wanasema kwamba zile pulling alizotumia, ile engine aliyotumia ya kupeleka satellite huko angani sio engine ya Kiduku ile.
Ni ya nani?
Ile sio engine ya Kiduku.
Ya nani?
Kiduku pale ametuibia kwa sababu haiwezekani.
Ni ya nani sasa?
Ile engine sio Kiduku. Kiduku kweli, Kiduku ile engine kweli. Lakini kuna ambao wanasema ndio ile engine ya kwake, kwa sababu kama Kiduku ana uwezo wa kutengeneza madude ya masafa marefu, nini ile wanasema supersonic nini? Speed madude kilomita 8,000 11,000. Basi anaweza pia kupeleka mdude huko angani. Kuna ambao wanasema pale zile ile engine, ile engine sio Kiduku. Ile engine itakuwa ni Vladimir Putin ndo amempa Kiduku, kwa sababu ziara ya juzi juzi hapa ile engine nani kampa Kiduku? Kiduku anawezaje kupeleka midude huko angani? Haiwezekani. Ile engine ikapewa na Vladimir Putin. Lakini pia unasema ukistaajabu ya Musa utaona nini?
Ya Firauni.
Utaona Firauni. Kiduku sio mtu wa kumpuza sana. Wako vizuri.
Ndio.
Vladimir Putin asingeweza kumsaidia Kiduku kama, yani Kiduku kama Kiduku wao wenyewe wako vizuri, wao wenyewe wanajiweza, wako vizuri. Ndio maana Putin anamsaidia.
Yeah.
Kwa Mwakilembe amepiga picha Washington.
Yeah.
Kapiga picha. Na sio Washington peke yake, kapiga picha Korea Kaskazini Kusini, kapiga picha Japani, kapiga picha Washington na maeneo yani ile maeneo ukanda wote ule, kule ukanda wote ule. Kiduku amepiga picha. Kupitia
Na kwa mantiki hiyo tuliona juzi hapa Urusi alipeleka satellite ya angani ambayo wanasema ikichukua picha, picha yake ni very HD. Sasa hii ya Korea Kaskazini sina yenyewe itakuwa ni viwango hivyo pia.
Lazima.
Maana haijali wingu, haijali mvua, haijali nini, lakini napata picha ziko clear kabisa.
Sasa Mwakilembe, kama mtu anaweza akatengeneza mdude mkubwa intercontinental ballistic missiles, ile top down, ile hawa song ile anayo midude mikubwa mikubwa, ataweza kule, atashindwa kuweka kitu ambacho ni PhD.
Ballistic missile.
Ni ngumu sana. Kiduku yuko vizuri, amejipanga vizuri. Wako tayari kula nyasi, lakini sio kuacha kutengeneza silaha za nyuklia. Na juzi kuna sheria ilitungwa ndani ya Korea Kaskazini inasema kwamba lile taifa mpaka sasa usiite Korea Kaskazini, liite taifa la nyuklia. Usiite Korea Kaskazini, ita taifa la nyuklia.
Ndo AKA yake sasa.
Sio ndo AK yake, katiba ya nchi.
Katiba ya nchi ya Korea.
Ya Korea.
Kwa hiyo inaitwa sasa hivi taifa la nyuklia.
Sheria imepita taifa la nyuklia.
Hello.
Inaitwa nuclear state. Ile nchi. Wameamua vibaya mno. Sogelea pale utajua mwenyewe. Wako vizuri. Na wale watu sio kuingia nao vitani. Wale vichwa vyao naweza kama vile ni vibovu. Mimi nahisi hakuna watu wenye vichwa vibovu kama Kiduku.
Kuliko Waarabu.
Kuliko Waarabu. Yule kigusa aliwaambia watu mimi sio Mwarabu. Mimi Marekani cheza unakocheza huko. Mimi sio Mwarabu. Aliwaambia watu mimi sio Mwarabu. Kwa hiyo wale jamaa nadhani wale wanaweza hata wasitumie muda mwingi sana. Wanaachia dude. Wale hawana muda wa kupoteza, wale ni wanaachia dude chap. Kama kipindi fulani hivi kuna gorofa lilikuwa mpakani, gorofa la kawaida tu. La kawaida sana gorofa tu kama gorofa 10 20 hivi. Liko huko mpakani, tena liko la Korea Kusini, lakini liko mpakani. Waligundua kwamba mwenyewe gorofa wako hauni, wanafanyaje? Wanachukua picha, walilishusha.
Na ninakumbuka wazazi walituma vidrones sijui.
Yaani ingilipigwa ikapigwa tip up, ikashushwa kabisa.
Hapo ikashuka.
Yaani ukabaki udongo udongo. Sasa Kiduku sio mtu wa kawaida. Kwa Mwakilembe kwa hatua hiyo, kama Kiduku amefanikiwa kupiga picha Pentagon na maeneo mengi duniani, ni hatua moja kubwa sana. Ni ndoto mataifa mengi ambayo hawajaifikia.
Kwa kweli.
Na pengine si wengine huko Afrika ambao tuna mzaa mzaa mwingi hatuwezi kuifikia. Kwa Kiduku anatufungulia pia njia kwamba inawezekana, pasipo Marekani inawezekana Mwakilembe.
Na Marekani sasa yeye amesemaje?
Sasa hivi Marekani ametingwa.
Okay.
Ametingwa, yuko busy sana. Yupo kwenye engo mbaya. Yaani Marekani yupo kwenye engo mbaya, ametingwa. Kwa sasa hivi Marekani Ukiangalia wana uchaguzi mkuu mwakani. Tutakuja kumuona Marekani tena mwaka 2025. Sasa hivi Marekani mwacheni ametingwa. Ndio maana hataki vita, maana anataka vita. Maana yani hawaeleweki, wametingwa, hawajakaa sawa. Vladimir Putin kawaharibu ubongo, wamechanganyikiwa. Yaani zile nini wasema ni antena zao zile haziko vizuri, ametingwa. Kwa vitu vingine ameviacha kama kiporo. Marekani sasa hivi anaendelea kujifunza, yani anaandika tu. Anaandika, anafanya mtihani mgumu sana Marekani sasa hivi. Anaandika tu kwa ametingwa Makelembe Marekani. 2025 baada ya uchaguzi mkuu kuisha Marekani, ndio tutakuja kuona sura nyingine sana Marekani. Huyu sasa hivi mwacheni amevurugwa, hajakaa sawa kabisa.
Sasa hawa jamaa mbona kama hasa wanamchezea Marekani kama nini mtoto anachezea toi.
Nani hao?
Hawa yani hawa miamba watatu hao. Kuna Urusi, China na huyo Mkorea.
Urusi? Asa pale hapa Ingiliki. Makelembe mzungumzie Urusi na Korea Kaskazini. Mchina usimwamini sana. Ni mshirika ndio, lakini Mchina yeye yupo kiuchumi zaidi.
Ndio, kimaslahi.
Wazungumzie watu watatu. Mzungumzie Urusi, mzungumzie Korea, mzungumzie Irani.
Na Iran.
Hao ndio watu ambao wamesimamia ukucha. Hao ndio watu ambao wafai.
Okay.
Yaani hao ndio wafanya mpaka sasa hivi kwingine huku mguu mmoja kule, mguu mmoja kule. Lakini ukimzungumzia Mchina, Mchina juzi alikuwa Urusi. Mchina Xi alikuwa Marekani.
Anai, Marekani. Alikuwa Marekani.
Baada ya Urusi ameenda Marekani.
Marekani,
Xi anawaza sana kuhusu uchumi wake. Hauko sawa uchumi kabisa. Anawaza sana. Aje mtu anawaza sana. Tusema China ni lidubwana likubwa ambalo limelala. Unakumbuka Makelembe?
Ndio.
China ni lidubwana limelala. Kwa bado hajaamka vizuri. Kwa Makelembe ni hivyo.
Ndio. Mimi nakushukuru. Mkononi hapo una kitabu.
Mkononi tupo na kitabu, hatuachi asili yetu.
Ni sawa.
Wanasema Mwafrika hawezi kuacha asili yake.
Au ujasiri hachi asili.
Mjasiri haachi asili. Tupo na kitabu cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa wanadamu.
Sawa.
Yaani ni mfumo wa Kibabiloni. Babylon imezungumziwa humu ndani pia. Ni moja ya nchi ama jamii ama nchi, yani himaya ama mamlaka ya zamani ambayo na nguvu sana. Ilisumbua sana. Lakini je, ile mifumo ya Kibabiloni tumeiacha? Bado ipo mifumo ya Kibabiloni. Kwa hiyo ni kitabu cha Waafrika, ni kitabu cha dunia nzima.
Sawa.
Tumezungumzia mengi humu ndani makubwa na mazito ambayo watakupa akili na kuanza wewe ufikirie upya. Kwa wateja wetu, bei yake ni bei ya mkulima tu, ni shilingi 32,000. Kwa mtu ambaye anatuangalia hapa, ambaye amepata namba hii hapa, ni shilingi 32,000.
Na mbili. Yes.
Kwa hiyo atapiga 0762 15 50 25 au apige 0787 14 52 65. Naomba kurudia Makelembe, 0762 15 50 25 au 0787 14 52 65. Mimi nikushukuru ndugu yangu, asante sana.
Asante sana. Haya bwana.
Haya.